Leo tunaendelea na simulizi yetu inaitwa Siri za Misukule. Simulizi hii ni ya kweli kabisa ambayo kijana Albert ameamua kutuhadithia baada ya kupitia misukosuko mizito sana. Mimi niliopewa kibali cha kukusimulia simulizi hizi naitwa King Monga Mohamedi Ngangambe. Naomba niendelee kukwambia kwamba simulizi hizi ni za kweli kabisa na Albert ameamua kutuhadithia kwa kuwa kwa sasa ameokoka na anamshukuru Mungu kwa kuwa yapo mengi ambayo Mungu amemfanyia kutoka kwenye dunia ya kuzimu. Basi karibu sana. Nakumbuka tuliishia katika sehemu ya pili na hii ni sehemu ya tatu. Endelea kusubscribe chaneli yetu ya YouTube napo kule tunawahitaji sana. Usiache pia kutufollow Instagram na TikTok hapa kwa jina la Habari Extra Fact. Tuendelee. Kule ambapo tumeishia katika sehemu ya pili, tuliona jinsi ambavyo Mama Ali ambaye ndio Mama Albert alivyopata hamasa na hisia kuja juu zaidi baada ya kuzaliwa kwa Albert. Mama Ali alitamani dunia iwe yake yote, kiu yake ya miaka mingi ya kutafuta mtoto, kwani tayari ashapoteza ndoa nyingi kwa kuwa hakuwahi kuwa na mtoto. Wanaume aliwapata wenye fedha, wengine mahodari kwelikweli, lakini waliachana naye kwa kuwa yeye hakuwa anapata watoto, kwa maana kwamba kifupi, hospitali tayari ilimwambia kuwa yeye ni mgumba. Basi furaha yake ikafanya apange ratiba ya kwenda mpaka Kisarawe kutoka Magomeni alipokuwepo. Albert anatuhadithia mama yake alifunga hiyo safari akiwa na shoga yake mpendwa ambaye alimpeleka kwa mganga huyo ambaye anaitwa Mama Johnson. Mama Johnson alifurahia pia safari hiyo kwa kuwa shoga yake dhumuni lake la kupata mtoto likafanikiwa. Shoga, tutaenda lini kwa mganga Majura? Wacha twende baada ya siku 3 hivi, twende kule tukamsikilize anasemaje. Si unakumbuka alituambia kwamba nikishajifungua nikutane naye. Twende kwake, atatupa kuna masharti mengine ya kuishi na mtoto huyu, lakini pia hata ile zawadi ya pongezi baada ya zoezi hili kufanikiwa tunatakiwa tumpe, si ndio shoga yangu? Ndio shoga yangu. Na tumpe shilingi ngapi? Kwa nini tusimpe vitu vya thamani ambavyo akikaa mwenyewe akiangalia atakumbuka? Hapana shoga. Si unakumbuka mimi napokea kesho kwenye mchezo, nitakuchangia 200,000 nikipokea. Basi na mimi nitatoa 300,000, itakuwa 500,000 tutampa mganga. Siku iliyopangwa ikafika, wakafunga safari kutoka walipokuwepo Magomeni Mwembe Chai mpaka Kisarawe. Watu wanaojua umbali uliokuwepo kutoka Dar es Salaam mpaka Kisarawe ni kama vile unavuka wilaya nyingine na mkoa pia unasema hivyo. Basi wakafika mpaka kwa mganga Majura ama mganga Samson Majura, mtaalamu kwelikweli, bingwa wa wagumba anayewapa watoto. Kama kawaida, ukifika kwake yuko bize kwelikweli, licha ya kuwa katikati ya pori katika maeneo ambayo aliyachagua yatakuwa ya kazi yake. Ukifika karibu na eneo lake, shughuli ziko nyingi sana. Wako vijana pale, wengine utawakuta wanakata kuni, wengine wanachanganya dawa, yani ni kama kiwanda hivi. Na kama una bahati basi utakutana na watu wengine ni wanasiasa maarufu, wengine hata watu maarufu na wafanyabiashara wakubwa tu utawakuta kule, na wengine ni vijana wenye shida mbalimbali na wazee, kila rika kwa kifupi lipo kule.
Wewe lete kuni hizo, wewe kata mti huu sio huu. Ulete sisi tubaki huku huku stori zetu.
Na kwa pembeni kuna kambi ambayo kaiweka pale kwa wagonjwa ambao amewapa ile tunaita kama ni hospitali, basi unapewa kitanda eh. Basi kule ipo kambi, kuna vijumba vya udongo kwa pembeni ambavyo wale wagonjwa ambao wako serious sana na wanatakiwa watibiwe kwa uangalizi wake wasiondoke nyumbani, nao pia wapo. Kwa hiyo shughuli pale zinaendelea. Ilituchukua muda wa takriban masaa 8 tokea ambapo tumefunga safari yetu ya alfajiri kufika mpaka kule Kisarawe. Yani masaa 8 tunayozungumzia ni masaa 8 ya baada ya kufika kule kukutana uso kwa uso na mganga, kwa sababu foleni ilikuwa ni kubwa sana. Njaa ilikuwa ni yetu, lakini shauku ilikuwa ni lazima tukutane naye siku hiyo. Basi alivyotuona tu akatukumbuka, kwa sababu yes, unajua kazi tulioifanya ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa wale ambao wamepewa dawa nzito kama niliopewa mimi ya kulala makaburini siku 3, ni lazima tu atanikumbuka. Ah, vipi? Kipindi kirefu sana tulikuwa tunawasiliana katikati hapa, nami nilikuwa bize na najua miezi 9 imefika. Ah, vipi mwanetu, tayari eh?
Kwa sababu najua kama ni tayari kuna viashiria tayari nilishavipata kutoka katika mambo yangu ambayo nimeyategesha. Tayari mtoto amezaliwa na tumempa jina la Albert. Albert ni huyu ni baba wa Mama Jensons. Kwa hiyo kama heshima ya rafiki yangu ambaye amenileta kwako tumempa jina. Oh, kwa nini usingempa jina langu Majura? Alisema hivyo kwa masihara, lakini haina shida hiyo. Hawa wanapewa majina yoyote yale, kwani ni binadamu wataishi. Lakini nataka nikupe angalizo, kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanye kwa huyu mtoto. Akifikisha miaka 6, kuna muda wa ndani ya mwaka atashindwa kuongea ndani ya siku 3. Hiyo itatokea akifikisha miaka 6 na atashindwa kuongea katika vipindi tofauti tofauti, na hiyo itatokea mara tatu. Atashindwa kuongea kwa siku 3 tatu ndani ya mara tatu. Itakuwa ni vipindi tofauti tofauti ambavyo vitapishana, havina mwelekeo maalum, lakini itamtokea huyu mtoto. Na kingine, ukiona siku ameumwa kichwa, nazungumzia bado akifikisha miaka 4 hapo sasa, ameumwa kichwa usiku na ametoka jasho kali sana, usikimbilie dawa za hospitali. Unakumbuka ile dawa niliyokupa ulichimba makaburini, ilikuwa ni karibu na mti gani? Yaani lile kaburi ulilochimbia dawa upande wa kichwa cha marehemu ama cha maiti, unakumbuka pembeni kulikuwa kuna mti gani? Mganga ni ngumu sana lakini ni mwarobaini. Ndio, ni mwarobaini, hujakosea. Kwa hivyo akiumwa kichwa huo usiku usikimbilie kwanza dawa za hospitali, mpe dawa hiyo, mchemshie mwarobaini na mpatie mara tatu kwa siku moja tu, mwenyewe utaona maajabu, atapona kabisa. Kwa hiyo hivyo ni moja kati ya vikwazo ambavyo atavipitia mtoto wako, lakini nakwambia katika watoto wote ambao mimi nimewapatia watu, huyu yuko vizuri sana, kwa maana kwamba yuko bright sana huyu. Mganga alizungumza hivyo kwa lugha ngeni, hey, waganga wa Kisarawe hao, akasema hivyo kwa maana kwamba mtoto huyu atakuwa na akili nyingi sana na atapendwa sana. Kwa hivyo kila laheri. Sasa tumekuja lakini tuna zawadi yako. Zawadi tena? Ya, nilisema mkinitafuta mtafanikiwa, mkifanikiwa ndo nitafuta, lakini wengine hawarudi. Wanashindwa kujua masharti kama haya, lakini sometimes sisi watu tunafariki. Kwa hiyo ukirudi hapa kuna vingine unapewa vya ziada alafu tunakuachia. Haya, niambieni mmeniletea nini? Ng'ombe, mbuzi, kuku? Maana si waganga kwa vitoweo. Hapana, hapana. Mama Albert anazungumza sasa hapa. Mganga, sisi tumekuletea kiasi cha pesa 500,000. Wow. Akakipokea kile kiasi cha pesa baada ya furaha, lakini sikufichi mganga huyu ana maendeleo sana. Kuna magari nje amepaki, tunaambiwa ni yake, lakini pia kuna baadhi ya nyumba ambazo amezijenga, tunahadithiwa njiani wakati tunakwenda katika eneo lake la kazi, tunaambiwa ni zake. Kiukweli wengi wanafanikiwa na wengine wanarudisha fadhila. Kwa hiyo 500,000 kwetu ilikuwa kama ni pesa tu ya hata vocha tu, kwa sababu tumeona na mafanikio makubwa sana na tuliona ni ndogo kwa kweli. Tukarudi, Mama Albert anahadithia kwa msaada wa Albert mwenyewe. Mama Albert anarudi, amerudi Dar es Salaam katika eneo lake la kila siku. Wakashauriana na shoga yake wafanye sherehe kubwa sana kwa kuzaliwa kwa Albert. Sherehe kubwa ikafanyika pale mtaani, na sasa kwa kuwa Mama Albert, unajua tena mwanamke ni mwanamke, alikuwa anachekwa sana na anaonyeshwa vidole. Wakaenda bwana kwa Muhindi Kariakoo, wakanunua kanga zilizoandikwa "Mgumba amezaa vidole vya nini". Kanga hizo wakazivaa yeye na Mama Jensons, na kanga nyingine wakazitoa kama sare kwa watu wengine. Kwa wakati huo kanga siku hizi madera vijora wanaita, lakini kanga zilitembea sana kwa wakati huo. Kwa wenyewe marafiki wakavaa hiyo, na kuna nyingine za shukrani wakavaa majirani. Kiukweli watu siku hiyo walikula sana, watu walikunywa, na Mama Jenson kiukweli ana uwezo wa kifedha kutoka kwa mume wake ambaye anafanya kazi mgodini Shinyanga huko. Kwa hivyo kuna mafungu yapo ndani kwa ajili ya kuendesha familia pale, lakini ilitokea tu akawa rafiki yake Mama Albert ambaye ni Mama Ali, tunakumbuka hapo nyuma jina la mume wake kabla ya kumpata Albert. Walikutana kwenye vikundi vya kina mama hivi na zikamechi tabia zao, kwa hiyo ni marafiki ambao wameshibana kweli kweli. Kwa hiyo Mama Jenson akasimamia ile sherehe, sherehe ikapita. Cha ajabu, Bibi Ng'anamu mchawi kweli kweli, Bibi Mwanga kweli kweli, kigogo huyu wa Magomeni na Dar es Salaam anayefahamika kwa vigogo na vigogo, yeye mwenyewe alisema isho na inunua, kwa maana kwamba licha ya yote hayo kufanyika mbele ya macho ya kawaida, yeye kuna mambo alitaka ayafanye Na kiukweli kama jirani alialikwa pale, licha ya watu kumjua tabia zake, mtu kidole bwana. Alialikwa pale na alishughulika na mambo kadhaa pale ya kukatakata nyama, sijui kufanya usafi, kuosha vyombo baada ya sherehe kumalizika. Lakini haya maneno aliyaongea kabla ya wao kupanga sherehe, na aliwasikia yeye mwenyewe anajua aliwasikia kwa namna gani. Siri ambayo nakupa ni kwamba Bibi Ng'anamu anamfahamu vizuri sana mganga Majura, na wapo na mkataba wa kisiri ambao wameingia nao, na kiukweli mganga Majura amelipwa pesa nyingi sana na Bibi Ng'anamu, pesa za jehanamu. Pesa hizo ni za kichawi ambazo wanalipana katika mazingira yao ya kazi. Wanajuana huko wanafaidishana kwa namna gani, na hiyo yote ni kwamba kwa kuwa mganga Majura ni bingwa kwa wagumba, basi yeye alikuwa anawataka watoto 55 ndani ya mwaka ule wa mwaka 1999, na watoto hao wote wakifikisha miaka 7 watakwenda kuwa misukule yake. Sasa basi, katika misukule yote hiyo, mtoto mmoja ambaye atazaliwa na dalili ambazo nilikutajia hapo nyuma, dalili zile tano ambazo tayari tunamuona kijana Albert amezaliwa nazo, huyu ndo atakuwa kama kiranja wa misukule yote, kwa kuwa kuna nguvu za ziada atakuwa nazo. Ni nguvu gani hizo za ziada atakuwa nazo? Basi tuendelee kufahamu katika episodi zinazokuja, kwani sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuhadithia hiki ambacho ametuhadithia Albert. Basi tuendelee. Wakati amesema kwamba hii show anainunua, na ni kweli aliinunua hiyo show, kwani siku ile nyama walizokula watu zilikuwa ni nyama za watu, sio nyama hizi za kawaida. Kwa macho tunaona ni nyama za kawaida, lakini pia show hii alisema anainunua kwa kuwa pia alikuwa anataka aweze kuweka alama kwa kijana huyu usiku kabla ya hii sherehe kuwasilishwa mbele za watu na kuonekana, kwani watu walikuja na mazawadi siku ile. Kwa hivyo yeye alikuwa anataka wa kwanza kumpa zawadi. Zawadi gani alimpa huyu bibi katika mguu wake wa kushoto? Zawadi ambayo mimi na wewe kwa macho yetu ya kawaida hatuwezi kuyaona, lakini Albert anakwambia yeye kukuwa kuna nguvu tayari anazo, alishuhudia hayo akiwa mdogo sana, ingawa alikuwa hana akili, lakini kiuhalisia ni kwamba Albert alikuwa ni wa maajabu sana. Eti katika haya ambayo Albert akiwa mdogo alihadithiwa na mama yake, na kwa yale ambayo yalisadikika kutokana na nguvu alizokuwa anaoteshwa hapo baadaye kijana Albert, nikwambie tu kwa msaada wa maono aliyokuwepo nayo Albert anasema aliweza kufungwa kitu kama ushanga hivi kwenye mguu wake wa kushoto, na hiyo ndo ikawa alama ya ushindi, kwa sababu usiku huo wa sherehe bibi huyu aliweza kufanya maajabu sana, kwani alimchukua yule kijana na akaenda kumpeleka kwenye vikao na wachawi wenzake, vikao vizito kwelikweli, na akasema huyu ndo mtu wetu. Huu ushanga aliovalishwa kwenye mguu wa kushoto kwa macho ya kawaida huwezi kuona, huwezi kabisa, na wala Albert alikuwa haisi kwa sababu alikuwa ni mchanga, lakini baadaye alikuwa na maono makubwa sana, akarudishiwa picha. Albert anatuambia alijua nini kilitokea. Tutaendelea katika sehemu ya nne. Ishara zipi nyingine za kichawi zitakazoendelea? Mama Albert kwa msaada wa Albert anasema kuwa aliteswa mno wakati Albert akiwa mchanga, alipitia mambo magumu sana. Ni kama vile Bibi Ng'anamu, mchawi wa wachawi, alikuwa anamuonea wivu hivi, ni kumsumbua tu, kwa kuwa alikuwa amtaki kumtesa mtoto, ila alikuwa anataka kumtesa mama. Kwa hiyo yapo aliyoyapitia ambapo alinusurika kifo, lakini mama Jenson yapo aliyoyapitia, kiranga kikawa komo yeye kuwa karibu, kwa kuwa aliona anamshobokea huyo mtoto ambaye wao wachawi wanamuhitaji sana. Basi nikwambie, Albert alikuwa ni mtoto wa 45 mpaka anazaliwa, walikuwa watoto wengine 10 wanahitajika. Katika episode tunayokuja tutajua ndani ya mwaka ule 1999 watoto wengine 10 walipatikana katika mwaka huo, na baada ya kupatikana ni viapo gani wataekeana Bibi Ng'anamu pamoja na mganga Majura, viapo vya kutisha kwelikweli, na hapo mkataba wao utakuwa umeisha, na wale wote watakaokuja kupewa mimba hizo za dawa na mzee Majura watakuwa hawapo kwenye mfumo huu na watakuwa kama watoto wa kawaida na hawatakufa wakifikisha miaka 7. Itakuwaje na simulizi hii? Naomba tuendelee katika sehemu ya nne. Mimi naitwa Mohamed Ngangambe na hii ni Habari Extra Fact. Tuendelee katika wakati ujao, usiache kutufuatilia, kufollow, kusubscribe, kutoa maoni yako ili tujue kipengele.